Kwanza pole kwa msiba, na ningependa kufahamu jina lako unaitwa nani na ulikuwa ukifahamiana vipi wewe na marehemu?
Asante mwandishi. Mimi kwa jina naitwa Godfrey Laulian Mwita. Marehemu huyu aliyepata tatizo na kupata na mauti ni shemeji yangu, ni mdogo wa mke wangu, marehemu anaitwa Alexi Mtabutu Bumbuni. Marehemu alikuwa kipindi alimetoka kijijini alifikia kwangu. Baada ya kufika kwangu akawa amepata kibarua kidogo cha kuuza chipsi. Baadaye baada ya muda mfupi aliamua kutoka kwenye hicho kikazi alichopata cha kuchoma chipsi na kuamua kuingia kwenye bodaboda. Baada ya kuingia kwenye bodaboda akaniambia, shemeji, naomba nashukuru, naomba nijitegemee. Akaamua kupanga. Na mimi kwa sababu ni shemeji yangu na pia ni mtu ambaye shafikisha miaka 18, sikuamua kumpangia. Nikambariki, nikamwambia shemeji, hamna shida, takia maisha mema. Basi alianza maisha mapya ya kujitegemea. Alipanga maeneo ya Sinza, maeneo ya Sinza City Style ndio alikuwa amepanga maeneo hayo. Basi maisha yakaenda, tukawa tunasalimiana kama kawaida, lakini kipindi cha nyuma kama miezi mitatu hivi alipata na ajali. Ndio mara ya mwisho kuonana, alipatwa na ajali. Baada ya kupata ajali nilipigiwa simu, kwa sababu mimi ni dereva bodaboda, ni mzunguko, kwa hiyo nilikuwa karibu, mimi ndo alinipigia wa kwanza. Niambia shemeji, bwana nimepata ajali na nimeumia vibaya. Basi mimi niliwahi haraka, akawa amefikia hapa Palestina. Alifanya matibabu na kuweza kuruhusiwa na kutoka. Mpaka umauti unamkuta alikuwa ishapona vizuri na anaendelea na mzunguko wake.
Na taarifa ya kifo chake ilikujaje kwako? Ulifahamu vipi kwamba yule ambaye anadaiwa kujirusha kwenye lori ni ndugu yenu?
Taarifa sisi mwandishi tulipata asubuhi mida ya saa 3. Tulipigiwa na bosi wake ambaye alimnunulia pikipiki kwa ajili ya kufanyia biashara ya bodaboda. Alitupigia simu na kutuambia kuwa ndugu yenu hapatikani kwenye simu. Nikamwambia hapatikani kwa sababu gani? Akaniambia, ndugu yangu sielewi hapatikani kwenye simu. Basi nikamwambia mke wangu ni jambo mbona silielewi. Nikarudia tena mara pili, nikampigia yule bosi wa yule marehemu. Nikamwambia ndugu yangu, hebu nieleze vizuri shida ni nini? Akaniambia ndugu yangu, mimi nimeshindwa kumwambia mke wako hili swala kwa sababu yule ni mwanamke. Bana ndugu shemeji yako jana mida ya saa 11 nilipata taarifa kuwa amejirusha pale daraja la Kijazi, alijirusha kwenye lori na lori ilimpitia na tairi za nyuma. Nikamwambia bana sio kweli. Akaniambia kweli. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia mimi sasa hivi naelekea maeneo ya kituo cha polisi Urafiki ndio tuweze kufuatilia hizo taratibu. Basi nikasema ndio, nikasema basi nakuja. Kwa sababu ya mzunguko wangu nalalaga saa 8. Kwa hiyo mida hiyo saa 3 nilikuwa bado niko nyumbani. Nikachukua chombo cha usafiri kufanyia kazi na kuweza kufika eneo la tukio, maeneo ya Urafiki hapa Ubungo, Shekilango. Na kweli tulipofika tulionana na kiongozi aliyesimamia hilo swala siku ya hilo tukio na kutupa kibali cha kwenda kutambua mwili maeneo ya hospitali ya Mwananyamala. Kweli tulipofika hospitali ya Mwananyamala tulifuata taratibu za kisheria pale kwa ajili ya kupata kibali cha kutambua mwili. Kweli tulipofika, ndugu mwandishi, tulisikitishwa na kukuta kweli aliyepata ile ajali ni ndugu yetu, shemeji yangu, ni mdogo wa mke wangu, tumbo moja kabisa.
Na mlikuta mwili upo kwenye hali gani na mliwezaje kuutambua kwa haraka? Umeniambia kuhusiana kwamba aligongwa kichwani.
Ndugu mwandishi, yule shemeji yangu kama nilivyokueleza kwamba kipindi cha nyuma alipata ajali. Kwa hiyo upande wa mdomo hapa alikuwa amepasuka, alishonwa nyuzi 6. Kwa hiyo mimi niliingia, mimi shemeji yake na kakake. Baada ya kuingia, mimi ndo mtu wa kwanza kumtambua kwa sababu kakake alikuwa katika majonzi baada ya kuona mwili alivyokugusa zile nguo tu, yeye akawa ameshamtambua, akajua huyu ni mdogo wangu.
Mimi ndo nikahojiwa, nikauliza wewe umemtambuaje? Nikamwambia mimi nimemtambua kwa kuangalia mdomo, alikuwa ameshonwa nyuzi. Kwa hiyo katika ule mwili kuharibika, kilichosaidia kuweza kumtambua zaidi katika mdomo ule haukuweza kuharibika, yani tuseme kuharibika kwa kutokuonekana. Ila kiujumla mwili kuanzia eneo la mbavu kupanda juu, mwili hamna, yani kichwa hamna, yani ni kitu ambacho huwezi kuangalia mara mbili. Ndugu mwandishi, ndugu yetu amekufa kifo kibaya kinachosikitisha na hatujui kichomsibu ni kitu gani mwandishi.
Na shemeji yako kabla ya kifo hicho mlikutana hapa katikati kabla hiyo miezi mitatu mshawahi kukutana? Na kama mlikutana, kuna namna mlizungumza, labda alikwambia na changamoto zozote ambazo anapitia?
Hapana mwandishi, kwa sababu yule alikuwa ni dereva na mimi ni dereva, tulikuwa tunakutana barabarani, tunasalimiana kama kawaida, tunataniana, shemeji naomba 1000 ninywe soda, ananipa, na hajawahi kuniambia tatizo lolote kwa sababu ni kijana na alikuwa ni mpambanaji. Hajawahi kuniambia swala lolote kwamba ana kisa chochote, kwa sababu hajaoa, hana mtoto, hana familia. Kiujumla ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha ya kisela, alikuwa bado hajafikia umri wa kuoa. Yani umri wa kuoa sasa hivi vijana wanaoa miaka 18, 17 mpaka 20, lakini alikuwa bado anajitafuta.
Na vipi taratibu sasa za mazishi zikoje?
Ndugu mwandishi, taratibu za mazishi tangia tumepata hii taarifa na jana tulivyotambua mwili, tuliwapa taarifa familia kwamba ni kweli hizi taarifa za msiba, huyu ni ndugu yetu. Wakasema tunaomba mtupe muda tuone tunafanyaje hapa. Lakini katika kuangalia ile familia nyumbani hali ni ngumu. Wakatuambia fuatilieni gari tujue ni shingapi. Tukaenda maeneo ya magari yanakopaki yale ya kukodisha, kuuliza gari kusafiri tu usafiri ni shilingi milioni 4. Sisi ni tuko tunaishi mkoa wa Mara, sisi ni Wakurya, ni karibu kilomita 2000 na kitu. Kwa hiyo kuuliza usafiri kwambia milioni 4 na kitu, kwambia tupunguzie, ikawa hamna, kwambia gharama ziko juu, mafuta yako juu. Kwa hiyo hata 3 8 hatuwezi kwenda. Kwambia da ndugu, basi ikabidi turudishe majibu kwenye familia, kwa wazee ambaye ni mama. Mama hana mume, ni mjane. Tukarudisha kwa mama mzazi. Mama akawa hana la kusema na hana afanyeje. Basi akaniambia mimi nachoomba nyinyi ni vijana, amueni huko. Sisi tulichokuwa nacho na akiba iliyokuwepo tumechangishana wenyewe hapo watu watatu, mimi na wakaka zake wawili, tumepata shilingi 300,000. Na hiyo 300,000 tumemtumia mama aje na mtu ambaye anaweza hata akamshikilia kwenye basi mpaka anafika naye huko. Kwa hiyo kiujumla 300,000 hiyo tumetoa, lakini mpaka pale kwenye pale hospitali gharama bado zinazidi kupanda. Tumeambiwa ule mwili unatakiwa utengenezwe ili uweze kuchomwa dawa. Leo ni siku ya pili. Kutengeneza mwili peke yake ukae sawa ni shilingi 150,000. Hilo lenyewe tumeshinda, tumewacha mwili kama ilivyo. Tumeambiwa kulaza kwa siku ni shilingi 30,000. Tukaambiwa ikabidi tukasema tunaomba mtuachie tuende kwanza nyumbani tupumzike. Tuishafuatilia na taratibu za kipolisi, tuishakabidhiwa mwili. Basi ngoja tujue tutafanyaje tuweze kumstiri ndugu yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ndugu mwandishi, najua Watanzania ni wasikivu, Watanzania ni watu wenye huruma. Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, naomba mtushike mkono, tuko chini ya miguu yenu, kwa sababu hili swala ni la kila mtu. Mtu ashafariki, yuko mochwari siku ya pili, na mwili ambao uko katika hali mbaya ambao unatakiwa ukastiriwe ili tuendelee na taratibu zingine za kifamilia. Tunaomba msaada wenu. Tungeomba kwa mtu atakayeguswa na tatizo hili na tukio hili, kwa rambirambi, kwa kikubwa, kwa kidogo, chochote tutapokea. Namba ya simu ambayo inayopokea ni ya kaka yake, ambayo namba ya simu ni
Pole sana. Mtazamaji wa Global TV, ni huzuni na wanaomba msaada, hawajui ni wapi wanaanzia ili kuweza kumpumzisha mpendo wao, kijana ambaye picha zake zilianza kutrendi kupitia Global TV zikimuonyesha kwenye daraja La Kijazi Ubungo. Inadaiwa alijirusha kwenye lori na kupoteza maisha. Huyu ni shemeji yake, anaendelea kuzungumza hapa. Namba ni ngapi?
Namba ni Voda 07 99 25 01 08. Hii namba ni ya kaka yake marehemu, anaitwa Boniface Mtabutu Bumbuni.
Turudie tena namba.
Namba ni 07 99 25
07 99 25 01 08.
01 08. Ni namba ya Voda. Nashukuru kwa chochote tutakachopokea tuweze kumstiri ndugu yetu. Asanteni wa Tanzania, nashukuru sana. Naomba pia na serikali mtusaidie kwa hili. Tuko chini ya miguu yenu. Tatizo lishatupata. Ni familia ambayo ni watu wanyonge, ambayo mpaka kumsafisha mama tu tumeshindwa. Hicho tulichopata ndio tulichoamua tumpe mama aje. Na anakuja bado hatuna uwezo wa kustiri mwili. Naomba hata serikali mtushike mkono kwa chochote kile mtakachokuwa nacho. Tulikuwa tunaomba hata ikiwezekana kabla ya Jumamosi, kwa sababu mama akiondoka leo anaingia kesho jioni, mpaka Jumamosi tuweze kumstiri ndugu yetu. Tunaomba Watanzania, tunaiomba serikali. Asanteni.
Kweli hapa tulipo gharama tulizonazo pale hospitali ule mwili kuutengeneza tumeambiwa gharama yake ni 150,000, na pale mwili ulipo kila siku moja unapolala pale hospitali gharama yake ni 30,000, na hapo bado ule mwili haujachomwa hata dawa. Kwa hiyo yawezekana hata ukiendelea kukaa ukaharibika zaidi. Kwa hiyo na sisi hapa tulipo kiukweli hatuna chochote. Uwezo wetu ni mdogo, na kidogo tulichonacho ndo tumemtumia mama yetu ili aweze kufika Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, vijana wenzangu, yoyote yule atakayeguswa katika hili, tunaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jinsi atakavyoguswa atoe chochote kile alichonacho kwa ajili ya kutusaidia ili tuweze kumuhifadhi ndugu yetu aliyetutoka kwa hali ya kutatanisha, kwa hali ya masikitiko makubwa. Pale atakapotoa Mwenyezi Mungu atamzidishia, na Mungu awabariki sana.
Na mtu akitaka kutuma mchango wake kwa ajili ya afikie familia ili kuweka rambirambi za kuweza kumpumzisha mpendwa wenu, anaweka kwenye namba gani?
Kwenye namba atakayotuma atatuma kwenye namba 07 99 25 01 08.
07 99 25 01 08. Na jina linatokea nani?
Na jina linatokea Boniface Mtabutu Bumbuni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.